Pandashuka.
Tutaanza msafara kutoka Jericho kuingia Jerusalemu, na tuna hakika tutafika Jerusalem inshallah.
Wacha nicheke kwa sababu
Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale.
Pandashuka.
Karibu kwa Pandashuka. Kamishna anatembea amejam. Kuna nini kamishna?
Wakipsigis, mama moja watoto 18.
Very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Lakini si ni wake?
Hii watoto 18 unasukuma watoto 18.
Na shanga.
Hapo kwa kusukuma sijui na kuhusu vipi, lakini sawa, ehe.
Sasa watoto 18 utapeleka wapi? Ndio unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi hawajui. Hii vijana mnaona hii, ukimwambia kuja ongea Kiswahili hapa ni kutapatapa, ni kama anakunywa uji moto.
Acha tuite mmoja ajaribu, kwani iko nini?
Na tunasema Kundai ambao ati tunatawala, ati natawala kwa kaunti. Na tawa hakuna. Na Jubilee alisema kila hospitali.
CP what?
Hospitali.
Lakini naona amejaribu. Turudi kwa ile mada kamishna. Hiki tu umeshuhudia ama ni hadithi tu za Abunuwasi?
Mimi ni maana nimeona nyumba nyingine ya mzee mwingine Kipsigis watoto 12, lakini ukiweka mbao kwa kichwa hivi wanalingana yote. Size moja. Haiwezi enda hivi wote hivi. Size moja.
Pandashuka.
Kuna watu wako na beef na Waziri Kagwe. Ulifanya nini kwani waziri?
Wale ambao wanazidi kuhitaji ile vitu ambao tumekataza, ni lazima mjaribu sana. Wengine walikuwa wamezoea sana hii mambo ya pombe, lakini sasa wewe useme asante kwa Mungu kwa sababu amelete hii mambo ambayo itakuzuia wewe kwenda huko kwa bar kunywa pombe.
Oh, so hata si wewe umeleta hii shida yote. Shida ni kufungiwa pombe, lakini unaweza shukuru tumeletewa ugonjwa. Si heri ushukuru kuletewa pombe ama? Sasa watu wasipokunywa pombe, hiyo pesa watapeleka wapi?
Ile pesa ulikuwa unatumia na hiyo pombe, sasa unaweza kutumia kupatia mama kidogo na yeye apate ka viatu nice. Pengine mama alikuwa anafanya kelele ya kitu fulani anataka, wewe mpatie.
Hehe, unajua kina mama eh? Lakini wewe unaweza.
Hata mimi nitafanya vile vile.
Tell Kenyans the truth, acha kuchezea sisi akili hapa.
Lakini waziri, unajua pengine uelewe uchungu wa watu. Wewe ulikuwa una pengine ukitoka kazi unapitia mahali unapiga ka kitu kidogo. Ulikuwa unapiga Kagwe special kweli wewe?
Hata mimi nilikuwa nafurahia Kagwe special.
Na ule kijana wako?
I do not have a son in my house who is less than 18 years old, which means that they are adults. You can follow them and ask them.
Lakini sasa unanikasirikia ya nini?
Pole, pole, pole basi, pole, pole. Lakini kabla tuachana ya tembo, kuna jamaa mwemuudhi sana anataka kupe amri kadhaa za pombe. Hebu msikize. Aya, anza. Amri ya kwanza.
Walevi wote walewe.
Ya pili.
Kunywa sana ulewe.
Ya tatu.
Mbembeleze mwanamke aende nyumbani, ukimwacha na atakupikia.
Ya nne.
Hapana ajali hasara, kula hela tafuta.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Ah, tosha tosha, achia hapo bana. Nafikiri amezielewa. Sasa tuje kwa wale wa miraa, sijui inaitwa veve, gomba, sijui magati.
Ni kuchonga sio?
Eh, ni kuchonga.
Eh, hiyo hiyo.
Wape ushauri wako fasta tukiendanga basi.
Ukiwa unashonga miraa, tafadhali, tafadhali chukua kidogo, kaa mbali kidogo. Si lazima uwe kabisa kabisa karibu sana na yule mwingine.
Ah.
Si lazima.
Kweli?
Unaweza kaa kidogo na miraa itaingia tu vile vile, kawaida yake.
Ama namna gani jameni?
Vile inaingia ukiwa karibu, ndio inaingia ukiwa mbali kidogo. Hakuna tofauti.
Ehe, mshasikia jamaa. Handa sitaingia hata mkikaa mbali mbali. Acha niongee na Aisha Jumwa kidogo.
Nyege na nyege ni kunyegezana. Tuliwanyegeza, saizi hawataki kutunyegeza sisi.
Ah, mambo gani tena hayo? Kwaheri Aisha. Waziri, si umalize na wimbo? Acha nikupe biti.
Anybody can get it.
Kimero on the beat.
Anybody can get it. You can get it. I can get it. Anybody can get it. You can get it. I can get it. Anybody can get it. You can get it. I can get it.
Hey, Juu waziri. Ndio mwisho wa Panda Shuka, niite kama Mwangi.
Tutakwenda huko miguu kutoka Mombasa tukiwa tupu tupu.
Nimesikiza FM zozote, wanapiga tu stori za El Nino kule.
Ile tulifundishwa huko kwa Sunday school kuhusu safari ya Canaan, hatukuambiwa kulikuwa na mamba, lakini sasa tumejua kumbe kulikuwa na mamba. Mheshimiwa Prime Minister angekuwa mwalimu mzuri sana wa Sunday school, kwa sababu ndiye angetufundisha kipengele hiyo.
Panda Shuka.